Yesu. Kwa sehemu ya pili tunakwenda katika sehemu ambayo tunajifunza somo kwa ajili ya kuweza kukua katika mwili wa Kristo. Na asubuhi ya leo napenda kuleta kwako somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tujifunze. Linaitwa nguvu ya mafuta ya kibali. Nguvu ya mafuta ya kibali. Nguvu ya mafuta ya kibali. Na kabla tujaenda kujifunza, ninaomba tuinamishe vichwa tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Ni kwa neema na uwezo wako ndio maana umetulinda, umetupigania, umetuleta katika nyumba yako kuabudu wewe. Sio kwa sababu tunajua, sio kwa sababu tunaweza, ila kwa sababu ya nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba sasa, Mungu wetu, tulipokuja mezani mwako kwa ajili ya kula chakula, ukaende kutuhudumia kwa namna ya tofauti. Tunamkaribisha mwalimu mkuu, kiongozi mkuu wa kanisa, Roho Mtakatifu wa Bwana, akapate kuanza nasi somo hili na kumaliza nasi. Ukatupe neema Baba, tusije tukawa na watu ambao tunasikia tu tusiotendea kazi neno lako, bali katika kusikia tukaweze kutenda, na kwa namna hiyo Baba tukapate kuinuka katika maisha na kutimiliza kusudi lako, katika jina la Yesu. Na wote wanaoamini aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kama nilivyowaambia, somo linaitwa nguvu ya mafuta ya kibali. Kuna vitu viwili hapo, kuna neno nguvu na neno mafuta. Sasa kimaandiko tumesikia watu wengi wakitumia mafuta katika maisha ya Kikristo ya miaka hii. Kuna watu wanachukua mafuta wanakunywa, kuna watu wanachukua mafuta wanajimwagia mwili mzima, kuna watu wanachukua mafuta wanawaambia watu watumie kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa sababu kumekuwa na sarakasi nyingi. Sasa naomba utambue jambo moja, unapoona kuna kitu fake, wote mnajua simu kama hii, kuna simu original na simu fake. Ukishaona kuna fake, maana yake kuna nini? Original yake. Kuna OG, ndio maana kuna nini? Kuna fake. Kwa hiyo ukiona kuna mhubiri fake, ujue kuna mhubiri wa kweli. Ukiona kuna mafuta fake, ujue kuna mafuta ya kweli. Shetani kazi yake kuleta fake. Ukiona kuna watoto, ujue kuna watoto fake na watoto original. Yaani maana kwamba kila kilicho kizuri kinatengenezewa fake yake. Watu ambao wananunua simu au wapenzi wa simu wanajua kuna simu inaitwa iPhone 13 au nyingine inaitwa iPhone 14, na sasa hivi zinaendelea kutoka nyingi. Lakini ukienda dukani kichwa kichwa, watakuuzia simu fake ya iPhone 13 na ukazani kwamba ni OG au ni original. Na ndivyo ilivyo ukisikia watu wanatumia mafuta kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kuna wengine wanatumia kwa nia mbaya, wengine wanatumia kwa nia nzuri. Ndio maana kuna watu wanauza mafuta. Ukiingia katika huduma nakuta kwa kule, haya hapa anaponya upesi shilingi milioni 2. Haya hapa anaponya taratibu shilingi 500,000. Haya hapa anaponya baada ya muda mrefu ukipaka shilingi 50,000. Watu wanauza mpaka mafuta. Na anauza kuanzia shilingi 1,000, 2,000 mpaka 1000. Wanaangalia watu wenyewe wanauzia ni watu gani. Lakini naomba nikwambie, ukiona mafuta inayo sio ya Mungu, kwa sababu mafuta yanatokana na huduma hayauzwi. Lakini mafuta ni sehemu ambayo imetumika katika maandiko. Ngoja nikwambie kitu. Mimi binafsi nilipokuwa nawekwa wakfu kuwa mchungaji, nilianza katika huduma nyingine ambayo nilianza katika utumishi mpaka Bwana aliponiita kuanzisha huduma. Niliitwa nikatiwa mafuta kwa ajili ya kuniweka wakfu kwa ajili ya kazi ya utumishi. Mafuta yametumika kama alama kwa ajili ya kuweza kudhihirisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa mafuta, kwa sababu Roho Mtakatifu haonekani kwa namna ya kimwili kuweza kuonyesha kuna nguvu inayotembea Roho Mtakatifu, mafuta yametumika kwa hiyo tunapiga magoti, unamwagiwa mafuta wa kuweka wakfu kwa ajili ya utumishi. Lakini ukisoma maandiko toka mwanzo, Biblia imeanza, Mungu alipokuwa anatembea na wana wa Israeli, mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Mfalme wa kwanza kabisa wa Israeli aliitwa nani? Sauli. Na wakati huo kulikuwa na nabii mmoja katika Israeli alikuwa anaitwa Samuel. Kwa Mungu alipomwambia wakati huo Mungu anahitaji kumweka mfalme, Mungu akamtuma Sauli apoteze wanyama, baadaye akakutana na Samuel. Na Mungu akaongea na Samuel amuite Sauli, akachukua chombo akamweka mafuta. Mafuta maana yake kuwekwa, kutengwa.
Maana yake kuweka wakfu. Wakfu maana yake unatengwa kwa ajili ya Mungu. Ndio maana mkisikia mtu ameweka wakfu. Ndio maana katika kanisa vifaa mbalimbali vya kanisa unavyoviona tunaviweka wakfu. Ndio maana mtu anayekuja kuiba katika vifaa vya kanisa lazima yampate ya kumpata, kwa sababu vimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Inakuwa ni laana kwa ajili yake na watoto wengi. Ndio maana kuna watu, nikwambia, nikutana na mtu ambaye baba yake aliiba kwenye kanisa la Wakatoliki, mpaka kesho yule mtu maisha yake ni laana, hata watoto mpaka vizazi vyote, watoto wanakataa shule, wanavuta kwao, kuna roho inawaingia kwa sababu wamegusa vitu vya wakfu. Kwa hiyo unapoweka wakfu kitu, maanake unakitenga, na tunatumia mafuta kwa ajili ya kuweka wakfu. Ndio maana kanisani tunapata vifaa vyovyote, tunakichukua tunakitia mafuta kuweka wakfu, tunakitenga na kukiachia nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya Bwana. Lakini wakfu inaondoa uchafu wa mambo mengine ya nyuma yote, kama kile chombo, mfano spika, ujue imetengenezwa na madhabahu gani. Inapokuja nyumbani mwa Bwana tunaitia mafuta, tunaitakasa kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu sasa kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio maana hata watu hapo mbele tutakapotia wakfu wazee wa kanisa, watumishi mbalimbali, ni kwamba tunatia mafuta kwa maana tunawatenga kwa ajili ya Bwana. Sasa mafuta yametumika kama kuishiria, sio mafuta yenyewe yenye nguvu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunachokiachilia Baba, kwa jina la Yesu tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ishara ya Roho Mtakatifu ni kitu tunakiita mafuta. Naomba nikwambie, usije ukafanya mchezo na mtu aliyetiwa mafuta. Biblia inasema kwamba usiwaguse wapaka mafuta wangu, wala usiwadhuru manabii wangu. Ina maana unapotiwa mafuta kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako kisicho cha kawaida. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile 89 mstari wa 17 anasema, kwa kuwa wewe ni utukufu na nguvu yako, kwa wema wako umetukuza pembe yetu. Sasa nataka uelewe vizuri. Ukisikia mtu pembe imeinuka, maana kwamba kuna mafuta. Watu wa zamani walikuwa wanatumia pembe kumtilia mtu mafuta. Kwa hiyo unapoitwa katika utumishi au unaitwa katika fulani, wanatumia pembe kutia mafuta. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38, maandiko yanatuambia habari nyingine ya mafuta. Naomba nisome Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, mafuta, mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa vitu vitatu: mafuta, Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu. Naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Mafuta yanaondoa maonevu ya Ibilisi. Mafuta yanaondoa maonevu ya shetani. Mafuta kwa sababu ni nguvu ya Roho Mtakatifu, inasaga majini na mapepo yoyote. Ndio maana ukisoma maandiko kitabu cha Petro, wakati ambapo anaelezea kuhusu umuhimu wa kanisa kuombea watu ambao wana udhaifu, akusema kitu kingine chochote, akasema, je, kuna mtu kwenu ambaye ni mdhaifu? Je, kuna mtu kwenu ambaye ni mgonjwa? Je, kuna mtu kwenu ambaye hawezi? Basi awaite wazee wa kanisa wampake mafuta. Na anasema na kwa kuomba kwa imani mtu yule ataokolewa. Naomba nisome Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 14. Naomba nisikize kwa makini. Anasema mtu kwenu hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Mafuta yalitumika kwa ajili ya watu wagonjwa miaka hiyo, walikuwa wanapaka mafuta. Yale mafuta yanasababisha uponyaji wa aina fulani. Nitaka upate kujua umuhimu wa mafuta. Sasa naomba nielezee kidogo kuhusu kitu kinaitwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, nimekwambia somo la leo, naomba rudi nyuma. Somo la leo tumeliita jina la nguvu ya mafuta ya kibali. Kwa kuna neno mafuta alafu kuna neno kibali. Mpendwa, ukisikia mtu amepata kibali, ni kwamba milango yake ya baraka imefunguka. Huyu bwana anaweza kuwa anapitia wakati mgumu, akanipata mchungaji, naomba nisaidie shilingi 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina uhuru wa kumpa au kuto kumpa. Akipata kibali kwangu, nitamwambia usijali, nitakupa 5,000. Chukua 5,000 hiyo. Amepata nini? Kibali. Ukiwa katika nyumba ambayo ni za kupanga zile zamani, mimi nakumbuka nilipanga nyumba miaka ya nyuma sana, wakati huo. Hata juzi hapa kabla nimehamia Dodoma, nilianza kupanga nyumba. Yule mwenye nyumba akaniambia unaweza kulipa kodi wakati wowote. Ukijisikia kulipa lipa, ukijisikia kusubiri subiri, usijali. Akanipa kibali. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa najisikia vibaya, natafuta hela nampa. Nilikuwa nampa kiasi fulani cha pesa, na kati na nampa kiasi fulani, na hata muda ukipita kodi umeisha, wala nipigi simu, wala niulizi. Na nikajiuliza kitu gani, nikajua kitu kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Kibali. Ukipata kibali kama umeolewa kwa mume wako, ukimwambia ninunulie dhahabu leo, anakwambia mke wangu kesho nakuletea dhahabu. Kibali ni namna ambapo mtu mwingine anakupendelea, ni upendeleo. Kibali ni namna ambapo mtu anashindwa kuachilia vitu kwa ajili yako. Kwa katika maisha unahitaji kupata kibali. Ngoja nikwambie, usoma kitabu cha Esther ile sura ya 6 kuanzia 5 ya 6, unakutana na mfalme anaitwa Ahasuero ambaye alikuwa anatawala miaka hiyo. Mke wake alikuwa anaitwa Vashti. Huyo mwanamke aliitwa siku moja na mfalme aje amchezee mbele za watu. Mwanamke akawa na kiburi, akakataa kwenda kucheza. Mfalme akakasirika, akamchukia, akamnyang'anya na ufalme na umalikia. Alafu akaitisha mkutano mkubwa kwa ajili ya kutafuta mwanamke mwingine ambaye atakuwa malikia. Walikuja watu wamejipamba vizuri, walikuja watu wamevaa nguo nzuri, walikuja watu wamejichubua vizuri, walikuja watu wamepiga mpaka zile mnaitwa nini? Makeup, mpaka ile lipstick, wanawake warembo wazuri. Lakini binti moja anaitwa Esther, simple, wala hakuwa na makuu. Alipopita kwa mfalme, mfalme akamwambia wewe hapo. Akapata kibali. Unapokuwa unaishi hapa Dodoma au sehemu yote katika maisha yako, ukiona maisha magumu, manake umekosa nini? Kibali. Ukiona kila ukienda sehemu unaenda kuuza vitu, umechukua karanga, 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 napitisha karanga, hakuna ananunua hata mmoja, umekosa kibali. Umeenda kutafuta kazi, unashangaa kila ukienda sehemu anakuambia ungekuja jana asubuhi. Wewe hatutaki, hatuwezi kukupa kazi. Na unakuta kuna kazi bado, lakini mtu hawezi kukupa, anakuambia hawezi kukupa. Manake umekosa kibali. Kibali ni kitu kinachokupa nafasi katika namna ya tofauti. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja wakati nafanya kazi sehemu fulani, kulikuwa na tatizo fulani lilitokea, wakaja kukamata watu wote, wakawatia ndani kwenye selo, na mimi mwenyewe nilikuwa katika sehemu ya timu hiyo. Sio kwa kukosa kitu, hilo aliamua tu kufanya mambo fulani ambayo alikuwa ametokea, mtu fulani akafanya maamuzi mazito. Polisi walipokuja wakawakamata wengine wote, wakaniambia wewe nenda. Nikapata nini? Kibali ni upendeleo usiokuwa wa kawaida. Kibali ni upendeleo wakati ambapo unatakiwa uangamizwe, lakini unapata kibali cha kuishi. Kuna mwingine anasafiri na basi, watu wote wanakufa kwenye basi, anapona peke yake. Juzi nimesikia kuna mtu mmoja aliponya kwenye ndege. Ndege ilitumbukia. Hata juzi nimesikia kati kule Bukoba kuna ndege imefanya nini? Ilitumbukia kwenye maji, si ndio? Kuna watu walikufa, kuna watu walipata kibali cha kuendelea kufanya nini? Kuishi. Kwa hata uhai wako ni kibali. Kwa kama kuna kitu unatakiwa kitafute kwenye maisha haya chini ya jua, ni kitu kinaitwa nini? Kibali. Ukiamka asubuhi, Baba, ninaomba kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Biblia katika kitabu cha Luka inasema kwamba Bwana Yesu akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kumbe unaweza kupata kibali kwa wanadamu hata kusaidia sana, lakini ukipata kibali kwa Mungu pamoja na wanadamu, ina maana maisha yako yanakuwa sio yale tena.
Kuna neema ya tofauti ambayo inatokea kwenye maisha yako ambayo inakufanya uweze kwenda vizuri na ukaweze kuwa na amani kubwa katika jina la Yesu. Bila hilo huwezi kwenda sehemu yoyote, huwezi kufanya jambo lolote la maana katika maisha ambayo unayo. Asubuhi ya leo nataka tujifunze namna gani unapata nguvu ya kibali. Sasa tuangalie mstari mkubwa, naomba mstari ukumbuke. Kuna mistari nikwambia kumbuka, naomba ujitahidi ukumbuke kwa sababu utakusaidia kwenye shida. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4 nitasoma. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema manake uwe mtu mwema, usiwe mtu ambaye ni wa uovu. Kweli manake usiwe mtu mnafiki. Kama umeamua kuokoka, maisha yako pia yanyoke. Usiwe mtu ambaye una maisha mawili mawili, uwe na maisha ambayo yanajaa kweli Ukristo. Ngoja bora upate shida, lakini unausimama na msimamo wako kuliko kuwa mwongo. Anasema zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibali cha moyo wako. Nini na nini? Rehema na nini? Na kweli. Anasema ndivyo utakavyopata kibali. Utapata nini? Na akili nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Kwa unataka kibali kwa Mungu, unataka kibali cha wanadamu, vitu viwili. Cha kwanza ni nini? Rehema. Cha pili ni nini? Kweli. Na ndipo utakapopata kibali kwa Mungu na binadamu. Wanadamu wanapenda mtu mkweli. Wanaweza kujifanya unaongea uongo, unaweza kufanya maarifa ukafanya kwa uongo kwa muda, lakini wote mkiwa waongo unaharibu jamii ya wanadamu. Kwa lazima watakushughulikia. Lakini mtu aliye mkweli siku zote watasema huyu anasema kweli. Lakini pia kuna mtu anaweza kuwa mkweli lakini hana rehema. Rehema maana yake nini? Rehema maana yake kusamehe wengine. Rehema maana yake nini? Sema rehema maana yake kuachilia. Huyu jamaa anaweza kuwa anadai kitu fulani kikubwa, nikasema Bwana uwe na amani, nimekusamehe. Rehema maana yake ni moyo ambao ni wa Kikristo. Ukamwona mwingine ana shida, unafika hatua ya kuweza kumsaidia. Anasema hivyo vikae ndani ya moyo wako. Anasema ukiwa na tabia hizo, Mungu atakupa nini? Kibali. Na wanadamu watakupa nini? Kibali. Sasa unapataje kibali? Biblia inasema rehema na kweli. Lakini anasema ukishakuwa na rehema na kweli, cha kwanza utapata kibali. Hichi kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Cha pili inasema utapata akili nzuri. Kumbe kibali kinakupa akili nzuri. Labda tuchukue mfano. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 41 unakutana mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu ukianzia sura ya 28 kitabu cha Mwanzo unakuta kwamba alifukuzwa na ndugu zake wakataka kumuua, akapata kibali cha kuishi. Baadaye akapata kibali kwa Waishmaeli ambao walikuwa wanafanya biashara, wakampeleka kwenye nyumba ya mtu anaitwa Potifa kuwa houseboy. Katika nyumba ya Potifa Mungu akampa kibali kwa Potifa. Kwa sababu alikuwa na kibali, Mungu akampa akili nzuri, akaweza kuifanya nyumba ikawa nzuri sana. Akawa anajituma, anafanya kazi kwa bidii, nyumba ikawa njema. Kwa unapopata kibali, Mungu anakupa neema kuwa na akili nzuri. Kwa unapataje kuwa na akili nzuri au neema na kibali? Cha kwanza, jifunze kupanda mbegu. Sasa nikisema kupanda mbegu, watu wanasema kwamba maana yake ni kutoa sadaka. Kupanda mbegu manake leo unamwona mtu anakuja kanisa, unamwona baba kama yule anakuja ameshika Biblia yake. Kwani kwenda kumpokea Biblia na kumwambia baba karibu njoo kaa hapa, au baba nikusaidie, unapungukiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema kujitoa au kutoa sadaka au kutoa mbegu, kutoa mbegu ya heshima. Panda mbegu ya heshima kwa watu. Kwani mtu kutana naye ukamsalimia tu kwa heshima nzuri, kuna tatizo gani? Unapoteza kitu? Kwani ukimwona mchungaji au mgeni anakuja hapa, mgeni katika kanisa, ukamwambia bwana naomba nikupokee. Tuwe na tabia watu ambao ni Wakristo. Ukamwambia bwana karibu, njoo nikuonyeshe hapa, karibu njoo kaa hapa, njoo nikuelekeze hapa. Kwani kuna tatizo gani? Ni mbegu ya heshima.
Lakini pia ukiona kuna watumishi wa Mungu wanaingia sehemu, jisikie kuwa na kibali kwao. Unapokuwa na neema kwa ajili ya watumishi wa Mungu au watu wakubwa, Mungu anakupa kibali kwa wanadamu wengine pia. La pili ni swala zima la kumtumikia Mungu. Amua kuwa mtu ambaye umeamua kumtumikia Mungu. Ukija kanisani, amua siku moja ufagie tu kanisa. Amua siku moja ukiona kuna majani, amua kuweka vizuri. Atamwambie Baba, naomba kibali. Amua tu. Na unapofanya kitu kama hicho, Mungu anakupa neema. Lakini pia unatakiwa uwe na kitu tunakiita roho ya kutatua matatizo. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anaweza kuja kanisani leo akaona majani hayo pembeni, sawa? Wala haumizi kichwa, kwa sababu ana roho ya kutatua matatizo. Mwingine anaweza kuja sehemu akakuta kitu kimeanguka, wala ajali, au karatasi anaona limekaa huko nje, baada ya kuchukua sema ngoja nitupe sehemu, nitafute sehemu ya kutupa. Ajali, kwa sababu ana roho ya utumishi ndani mwake. Naomba Mungu asubuhi ya leo akujengee roho ya kuwa na utumishi, roho ya kutoona mambo kama kawaida kawaida, roho ya ubunifu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo, nikiwa mjini, nikiwa kijijini, nikiwa shambani, nikiwa barabarani, naomba roho ya ubunifu. Baba, ninaomba roho ya ubunifu katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana na roho ya ubunifu ikashuke ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, nifanye kuwa mtu ambaye na majibu ya maswali magumu ya wanadamu katika jina la Yesu. Amen. Pokea neema hiyo. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Yusufu. Kuna wakati katika ufalme wa Herode kukatokea tatizo kubwa, na hakuna mtu aliyekuwa na jibu isipokuwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Mfalme aliota ndoto na hakuwa na majibu. Yusufu ndio akaleta majibu kwa ajili ya mfalme. Leo ninaomba katika jina la Yesu, yoyote anayehudhuria ibada hii akawe ni mtu wa kutoa majibu kwa maswali magumu ya wanadamu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba roho ya kuwa mtu ambaye natoa majibu ya maswali magumu katika jina la Yesu. Popote nitakapokuwa, ninaomba Mungu wangu unipe neema nikawe na uwezo wa kuwa na hekima ya kutoa majibu magumu kwa maswali ya wanadamu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni uaminifu. Jifunze kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu kwa madogo. Kuna mtu mwingine hata ukimpa tu shilingi 10,000 ikabaki change ya shilingi 500, nasema ah, hii bwana huyu jamaa hawezi kuuliza. Jifunze hata kama itabaki shilingi 10, jifunze hiyo kitu. Nilikuwa na mzee mmoja zamani sana ambaye ni mtu mkubwa sana, sitaki kumtaja jina lake katika madhabahu hii. Yeye alikuwa akienda kunywa soda au kula chakula kwenye hoteli, akichukua pesa kama imepewa shilingi ngapi bili, anapenda kuhudumia watu, anapenda kutoa sadaka. Kwa anakupa, unaambia shilingi 20,000 mzee, anaweka shilingi 30,000. Anakwambia ah, sawa, niletee change yangu. Kwa yule mhudumu ambaye analeta change anasema, mzee, samahani umezidisha hela. Alikuwa anamwambia nakupa na anakuombea au anachukua. Alikuwa anapenda kujaribu watu kwa namna hiyo. Au anamwambia shilingi ngapi? 9,000, anaongeza shilingi 2,000. Kwa kama kitu sio cha kwako, kuwa mwaminifu kwa hayo hata madogo. Hayo madogo tu, Mungu atakupa uaminifu kwenye mambo makubwa. Mara nyingi nimeenda katika petrol station, nimefanya mara nyingi naongeza pesa napochukua mafuta. Wale watu wanakuwa waaminifu sana. Nilishangaa sana ile tabia. Anakwambia mzee, samahani umezidisha shilingi 20,000. Ah, asante sana bwana. Chukua 5,000 ya kula. Lakini watu wengine tena unakuta ameokoka, anasema da, Bwana ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipe nini tena? Ndio mwanzo wenyewe. Naomba nikwambie ni laana. Hiyo pesa uendi nayo ambayo utakula chakula, utaenda kunywa chooni, baada ya hapo maisha yanakuwa magumu. Kwa kuwa mwaminifu kwa makubwa, kuwa mwaminifu kwa madogo. Biblia inasema kwamba chochote mkono wako unatakiwa kukifanya, fanya kwa nguvu zako zote, alafu kuwa mwaminifu. Simama katika uaminifu na Mungu atakukumbuka. Jambo lingine, unabidi ufike hatua ya kuomba kibali. Ngoja nikwambie, Kule kwa washirikina, sijui kama mmekaa Dar es Salaam, wakitaka wamharibie mtu mambo kwenye kazi au kwenye biashara, unapoenda kwa waganga kule, wanakwambia tumfanye nini? Tumuue au tumtese? Anakwambia mimi sitaki umuue, sitaki umtese, nataka umpe roho ya kimavi. Unajua roho inaitwa kimavi? Yaani watu wakikuona, wakimuona hivyo wanakuona mavi. Kwa wanakufukuza. Ukitembea sehemu, ukienda kununua kitu dukani, watu wengine wanahudumia, watu wanabaki tu naangalia. Unashangaa upate kibali. Ukienda sehemu yoyote, hata kwenye basi, unashangaa watu wamekusukuma huko chini. Inaitwa roho ya kimavi. Kwa wanafanya sana kwenye ndoa. Kwa mtu ambaye ameolewa, wanampiga roho ya kimavi katika ulimwengu wa roho. Akienda kwa mume wake, mume wake anaanza kumchukia tu. Hajamkosea kitu, hajamfanya kitu, lakini anamchukia tu, anamwona mtu mbaya, anamwona kama ni shetani, sijui ni chini, anataka kumpiga makofi. Inaitwa roho ya nini? Kimavi. Akienda ofisini, anashangaa bosi anaanza kumtukana tu. Hajakosa kitu, ameingia tu ofisini. Wewe nilikuwa nakusubiri wewe mjinga, anataka kumpiga na makofi. Inaitwa roho ya kimavi. Kinyume cha roho ya kibali ni roho ya nini? Kimavi. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Shika uso wako kwenye paji yako ya uso. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote ya kimavi ambayo adui ameipaka kwa njia ya kiroho, kwa njia ya kimwili katika maisha yangu, ng'oka, kufa, toka kwa jina la Yesu. Ninapaka damu ya Yesu katika maisha yangu. Ninaomba Baba, roho ya kibali, roho ya kibali, roho ya kibali, shuka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya kibali, ninapoenda sehemu yoyote nipate kibali, ninapokanyaga mahali popote nipate kibali. Baba, naomba neema ya roho ya kibali. Baba, naomba roho ya kibali katika jina la Yesu. Amen. Ukikosa kibali, unaweza kuwa unaenda kufanya interview mtihani, jina lako ni la kwanza, wanakuja wanafuta, wanamuingiza mwingine. Unaweza kuwa unaenda kufanya kazi sehemu fulani, una haki ya kupata kitu, wanakwambia ondoka. Unajiuliza umekosa nini? Uelewi, umekosa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ni ya kuwekewa mikono. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34:9 unakuta kwamba watumishi wote wa Mungu waliwekewa kibali. Kwa kuna watumishi, mtumishi akikuwekea mikono ambaye ametakaswa na Bwana, anakuachilia kibali. Kibali, ngoja nikwambie, kuna mtu alikuwa anaongea naye juzi, akaniambia, mchungaji, naomba nisaidie mtaji, nahitaji kama 200,000. Nikamwambia, mpendwa, Mungu alichokifanya kwamba mimi katika utumishi sina pesa, siwezi kutoa pesa, ila nitakuombea kibali. Utakapoenda kutafuta pesa utapata pesa. Kwa kazi ambayo unapewa watumishi wa Mungu katika madhabahu sio kutoa pesa, bali kuombea watu. Kwa hiyo utaondoka huna pesa, lakini tayari katika uso wako una kibali cha kupata pesa. Kwa tunachoomba katika madhabahu, tunaomba kibali. Kibali kinakupa utajiri, kibali kinakupa mipaka ambayo huwezi kuingia, kibali kinafanya watu ambao walikuwa wamekusahau katika simu wakupigie simu. Kama una simu, shika simu yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaomba neema, watu wanaonipigia simu wakawe ni watu kwa ajili ya kuniungamanisha, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kibali, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba watu wote waliomo kwenye simu hii, Bwana, wale ambao wanabidi wakutane na mimi kwa ajili ya kunibariki, ninaomba neema kupitia huduma hii Baba, wakapate kukutana na mimi katika jina la Yesu. Kama una simu, shika kibali chako cha uso. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba maisha yangu kuanzia leo, ninapoenda mahali popote nikapate kibali. Baba, naomba kibali kwa wakubwa, kibali kwa wadogo, katika jina la Yesu. Sasa napomalizia, kibali kina faida nyingi. Moja ya faida kubwa kabisa ya kibali ni kwamba inakuongezea kasi ya kufikia mafanikio. Kama ilibidi ujenge nyumba kwa miaka 3, unaweza kujenga kwa miezi 6. Juzi Kwa neema ya Mungu unaweza kushangaa mlango unafunguka. Ulikuwa unaanza ujenzi wa kitu kimoja, unashangaa baraka zinazidi kuja, unashangaa kazi zinazidi kutokea, muujiza unazidi kutokea. Jambo ambalo unatakiwa ulifanye kwa miaka 10 unalifanya kwa siku moja. Kwa kama kuna namna unatakiwa ombe kibali, muombe Mungu akupe kibali kwa ajili ya mafanikio. Ndio maana katika maisha ukiwa mtu ambaye una kibali, hakuna vita ambavyo vinaweza kutokea maishani mwako ukashindwa kuishinda. Watu wowote watakaoinuka kwa ajili ya kuharibia mambo wataharibikiwa wao, kwa sababu moja tu, ni kwamba wewe una kibali. Mtu mwenye kibali usifanye naye mchezo. Mtu mwenye kibali sio mtu wa kawaida. Na kuomba kuanzia leo, unapoamka asubuhi, mwambie Baba, ninaomba kibali. Baba, ninaomba neema ya kibali. Usije ukaondoka nyumbani mwako bila kuwa na kibali. Lakini ngoja nikwambie wazi, mimi binafsi nakuwa na mafuta kabisa, mafuta ambayo yameombewa, yamewekewa mikono. Napoona naenda kwenye interview, naenda kwenye kazi, na yapaka, nasema Baba, naomba mafuta haya yanapong'aa yakanipe kibali. Na kweli hakuna sehemu ambayo nimekwenda yale mafuta hajanipa kibali. Kwa kuna namna nyingi ya kutumia njia ya kibali kwa ajili ya kupata kibali kwa ajili ya Mungu na kwa wanadamu. Asubuhi ya leo tutaenda kuomba Mungu na kuomba kibali kwa ajili ya mipenyo, ili watu unaokutana nao wakupende, hata kama mtu akutakia mabaya akutamani. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kwenye ofisi fulani, bosi wangu alikuwa amekasirika tangu asubuhi, alikuwa anataka kupiga kila mtu, anataka kummeza, anataka kumtukana na kufukuza watu. Watu wakaniambia sasa usiende, nikamwambia naenda. Nikamwomba Mungu kibali. Nilipofika kanishika mkono akaniambia, "Ese, unafanya kazi vizuri, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe." Lakini sio kama nilikuwa nafanya kazi vizuri, sio kama nilikuwa mwema kuliko watu, ila Mungu alinipa nini? Kibali. Huwezi kupambana na mtu mwenye kibali. Waswahili wanasema mtu mwenye nuksi ni tofauti sana na mtu mwenye kibali. Nakumbuka juzi mtu mmoja akaniambia jina langu kabisa lilikuwa natoka kwa wakuu wa wilaya, lakini mchungaji, mpaka nilipigiwa simu na watu wakubwa, lakini nimeshangaa majina yametoka mimi. Ana gundu. Unajua gundu? Manake umekosa nini? Kibali. Kwa unapokosa kibali unakuwa na laana. Naomba nikwambie, kuna wakati mwingine tunasema hivi, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuja hapo kaniambia, mchungaji, hali yangu ya kiuchumi ni mbaya na sijui nifanyeje. Sijui nifanyeje. Mambo yamekuwa magumu sana. Mambo yamekuwa na matatizo makubwa na sijajua nafanya kitu gani katika maisha yangu. Mimi naweza kuangalia, Roho Mtakatifu akaniambia hapa tatizo ni moja, huyu mtu hana kibali. Maana yake ni kwamba kama alikuwa anafanya kazi, anashangaa watu wanamchukia. Alikuwa na marafiki ambao ni marafiki wazuri, kila siku wako naye, wanambadilikia, wanasema kibao kimegeuka. Na kama ukikosa kibali, kama ulikuwa na mke, unashangaa ametembea na rafiki yako. Kama ulikuwa na mume, unashangaa mwanamke mwingine amekupindua, kwa sababu umekosa kitu kinaitwa nini? Kibali. Asubuhi ya leo tutaenda kusimama na kuomba neema ya Mungu kwa ajili ya kibali cha tofauti. Ukisoma maandiko mbalimbali ikiwemo Luka 2:52 nakwambia wazi kwamba Bwana Yesu akapata kibali kwa Mungu na nani? Na wanadamu. Lakini Bikira Mariamu, mwanamke pekee ambaye alimzaa Masihi wa Bwana, naye alipata kibali cha tofauti kwa Mungu na kwa wanadamu, na ndio maana akasema Mungu amenipa kibali, mataifa yote wataniita ni mbarikiwa. Naomba tusimame na tambua jambo moja, ukijua kwamba una kibali katika eneo lote la maisha yako, naomba ukumbuke kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Unapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaona kila aina ya kukosa kibali katika maisha yako iking'olewa. Unapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaona kila vita iliyokuwa ngumu juu ya uhai wako iking'olewa katika jina la Yesu.
Kwa nenda mbele za Baba. Hatua ya kwanza, muombe Mungu msamaha. Mwambie Baba, kama kuna jambo nimelifanya, kama kuna kitu nimekitenda ambacho kimeondoa kibali kwenye maisha yangu, naomba ikapate kung'oka. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Kwa sababu ya pendo lako ndio maana nimekuja mahali hapa. Baba, nimesikia neno lako juu ya nguvu ya kibali. Ninaomba asubuhi ya leo ile neema iliyokuwa juu ya mtumishi wako Abraham hata akapata kibali kwako Bwana, kuwa mtu ambaye ni mkuu, kuwa mtu ambaye ni taifa kubwa. Ninaomba asubuhi ya leo Baba, ukashushe roho ya kibali katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kuanzia leo mimi sio mtu wa gundu, mimi sio mtu wa nuksi, mimi sio mtu wa kimavi. Ninaomba katika jina la Yesu, roho ya kibali, roho ya kibali, roho ya kibali, roho ya kibali ikashuke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukanipe kibali kwa walio juu na walio chini katika jina la Yesu. Baba, umesema Bwana Yesu alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Ninaomba kupitia ibada hii, ee Bwana, roho ya kibali ikashuke juu ya maisha yangu, ikapate kibali kwa Mungu na kwa wanadamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, natambua mtumishi wako Yusufu alikuwa na hali mbaya, alikuwa juu afanyeje, lakini Mungu wa mbinguni ukampa kibali kwenye nyumba ya Potifa, ukampa kibali hata gerezani, na baadaye ukampa kibali kwa mtumishi wako yule Herode wakati ule. Basi Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kuanzia leo, kokote nakoenda katika uso wa nchi, roho ya kibali, roho ya kibali, kibali kuolewa, kibali kuoa, kibali kwa ajili ya watoto, kibali kwenye kazi, kibali kwenye biashara, kibali kwenye watu unaokutana nao, katika jina la Yesu. Ewe roho ya gundu, ewe roho ya nuksi, ewe roho ya kimavi, ng'oka kwenye maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unipe kibali. Baba, ninaomba unipe kibali mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza kwa makini. Ukitaka kibali unatakiwa kuwa na vitu vitatu vifuatavyo vya msingi. Vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza, kama tulivyosoma katika Mithali sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4, kuwa rafiki wa Mungu. Usitende dhambi. Ukitenda dhambi, naomba nikwambie kibali kinaondoka. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna watu hawajui maana ya kuwa na wazinzi au watu mbalimbali. Wanapokuwa wanahusiana, anakuja kuchukua nyota. Nyota ndio kibali, sijui kama unaelewa. Umesikia watu wanakuambia jamaa amenyang'anywa nyota, yupo tu makapi. Ukisikia mtu ameibiwa nyota, maana yake ameibiwa nini? Kibali. Wakimwona huyu jamaa na nyota sana, wanakufanyia fitina. Wakishakufanyia ushirikina, wanakuibia kibali. Wakiiba, unabaki kuwa magaka, unakuwa mtu wa ovyo ovyo, hauna maana. Kwa kuwa rafiki wa Mungu, dhambi ikatae ikimbie. Yusufu alikataa kufanya uzinzi na mke wa Potifa. Jambo la pili, ishi maisha matakatifu. Waebrania 12:14 anasema utafuteni kuwa na amani na watu wote. Anasema tafuta kuwa na amani na kwa ishi na amani na watu wote. Usio na mtu ambaye una kinani kinyongo. Ngoja nikwambie, huyu jamaa tunaweza kuwa tumegombana leo. Ah bwana nini wewe usinitishe na nini? Tukapigana ngumi. Nikasema huyu jamaa anamwombea mabaya. Usifanye hivyo. Huyu jamaa inawezekana Mungu anataka kufanya kuwa ndio ngazi. Anaweza kuwa akatembea baba na kuta kitu fulani. Sema anamjua mtu fulani. Eh bwana, kuna kazi ya kujenga kule. Njoo. Eh bwana, kuna kitu fulani nimekiona, dili fulani la madini. Njoo. Yeye mwenyewe ambaye ni adui wako. Kwa usidhubutu kumchukia mtu kwenye maisha haya. Mtu yoyote unayemuona ana maana kwako sehemu fulani, msamehe. Biblia inasema kwamba mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, kuwa na amani na watu ni kitu cha msingi kwa ajili ya kupata kibali. Usiwe na kinyongo na mtu yoyote. Ngoja nikwambie, vita sio vya kwako.
Usipigane vita vya kiroho kwa namna ya kimwili. Huyo mtu ni mtu mdogo sana kuliko Mungu unayemwamini. Mungu anakutetea kwenye mambo makubwa. Jambo lingine, jitahidi kuwa ni mtu ambaye unamtolea Mungu. Usije ukaenda nyumbani mwa Bwana bila kuwa na chochote, hata shilingi 10, hata shilingi 100,000, hata shilingi 1,000, hata shilingi 5. Jitahidi kuwa mtu ambaye unatoa sadaka, na ndipo utakapopata kibali. Kwa jifunze hicho kitu. Lakini mwisho, kuwa baraka kwa watu wengine. Mungu akikubariki kwa chochote, washirikishe na wengine, na ndipo Mungu atakapofungua neema na kukupa kibali cha tofauti kwa Mungu pamoja